We thank you, Lord, once again we worship you, my Father. Tusafi na ututakase na damu yako, Jehova Baba. Katika kijito chako twapata utakaso wa ajabu. Katika kijito chako twapata kuinuliwa, Jehova Baba. Katika kijito chako twapata uishi wa maisha yetu, Baba. Tusafi mara tena tunapoendelea kuvunjika mbele zako. Sante kwa sababu utazidi kuwa nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. As we move on with our moments of prayer, na wakati ambapo we want to pray for our families and for our children. Nafasi bora ambapo we know that a family is a unit ambayo Mungu anaipenda, na it is a unit ambayo shetani huigonga kila kukuchao kwa njia tofauti na njia ambazo hazieleweki. Let's pray for the protection of our families. Let's pray for the protection of our children. Let's pray for the protection even of the neighbors who are surrounding us. Tuambie Mungu akatuzunguke na damu yake. Na tunaposhiriki pamoja katika hiyo pambio siri ya machozi na ufananishi is the right time, mwambie Bwana, this is my family, you know it. Unaweza kuwa kama mtoto, ombea mzazi, ombea mama. Unaweza kuwa kama mzazi, ombea watoto. Pray for the families and the children God has given to us. Na Mungu mwenyewe anasema kwamba ana uwezo wa kujibu na kuweza kutenda. Tunapoenda mbele zake Bwana katika hiyo pambio, praise and worship wanapotuongoza, chukua tu nafasi, taja jambo mbele zake Bwana, mwambie Mungu, as a family this we are praying for, God continue to intervene for our situations.
Siri ya machozi haya ni wewe unajua. Siri ya machozi haya ni wewe unajua. Siri ya
Walio shuleni ukawaombee ndoa njema, walio kazini ukawaombee ndoa njema, waliokosa namna ukawaombee ndoa njema, waliokosa amani ukawaombea amani. Na tukaombea hata familia zetu, mwambie Bwana, tawala familia zetu na amani, tawala familia zetu na upendo, tawala familia zetu na ufanisi. The word of God has spoken and said that I will bless you katika hali ya mashambani, nitawabariki mijini, nitawabariki popote pale. Paza kinywa chako mbele zake, umwambie Bwana Jehova, ndimi huyu hapa, niko mbele zako. You know and understand, oh my Father. You have blessed me with the children, oh my Father. Na ni watoto na uzao wa tumbo langu Jehova, ninawataja wote mbele zako, ninawaleta mbele mikononi mwako, ninawaachilia wote mbele zako Jehova, ukawabariki, ukawainue, ukawabariki, ukawatendee, ukawabariki, ukawaangazie, kwa sababu ni Mungu uliye mwaminifu. We thank you, Lord. We worship, oh my Father. We go for your precious name because you are worthy of our praise. Thank you, Lord, oh my Father, because the families and the units you have blessed us, oh my Father. We pray for the nuclear families. We pray for your marriages, oh my Father. We pray the Lord, your children, oh my Father, shall become blessed, oh my Father. Wherever they shall be, oh my Father, wherever they shall move to, oh my God, blessings shall follow them, oh my God, all the days of their lives, oh my Father, because you are Lord of Lords, oh my God. Bless the work of their hands, oh my Father. Wainue katika kila jambo Baba, wafunike na damu yako Jehova, wafunike na uwepo wako Jehova, watawale katika kila jambo, kwa sababu ni Mungu unayetenda. Thank you, Jesus. We worship, oh my Father. Asante kwa sababu hakuna aliye kama Jehova. Hakika hufananishwi na chochote Baba, na ndio sababu tunakuinua, tunakuabudu na tunaliheshimu jina lako. Asante kwa sababu utazidi kutenda. Haufananishi Baba, haufananishi Baba.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Umetubariki na familia ambao tunaweza kuita units ambazo tunaweza jifananisha nazo. Hivi sasa tumezitaja mbele zako katika hali ya kuomba na kukuita Jehova. Wabariki watoto wetu Jehova Baba. Kuna wale ambao tunao katika nyumba zetu, kuna wale ambao wako katika kazi zao Jehova Jireh. It is our prayer, Lord, your favor shall always locate them, oh my Father. As parents, we continue to pray the Lord, you make them prosper, oh my Father. Walio shuleni ukawafanye kuwa vichwa katika kila jambo Jehova Jireh. Wazunguke na damu yako, wazunguke na uwepo wako Jehova Jireh, na ukawatawale katika kila jambo Jehova Baba. Kila familia naiombea amani yako asubuhi ya leo. Kila familia naiombea upendo wako asubuhi ya leo. Kila familia naiombea ufanisi wako Jehova Baba. Kila mikakati walionayo kama familia utaifanikisha, kwa sababu ni Mungu unayetenda na hakuna aliye kama wewe. Asante kwa sababu umesikia kilio chetu na kuomba kwetu na utaenda kutujibu, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Tunapoendelea kumalizia sasa, I request you katika hali hiyo mention something kwa sababu ya kanisa letu. We have that revival, that restoration. The projects ambazo huenda hatuna maono na ndoto hizo hazijawahi timia. We ask God to come and reveal himself kwa njia yake kipekee, kwa sababu yeye ni Mungu aliye mwaminifu katika kila jambo na atawale katika kila hali, kwa sababu ni Mungu aliye mwaminifu. Asante.
Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku na kila Kuwa na miradi katika kanisa lako. Kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu hatutaweza. Twaleta hili kama hitaji la kanisa lako Mungu wetu, ukalipokee Baba uishie milele, ukatuelekeze katika njia zako. Tunapopanga na kuanza kuweka miradi katika kanisa letu, tukaweke sawa na mapenzi yako, tukawe na umoja na ushirika wa kipekee, kwa sababu hili ni kanisa lako na tunafanya yote kwa utukufu wa jina lako. Yule mwovu ambaye kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kupinga, kazi yake ni kusambaratisha, tunamkataa mchana wa leo, tunamlaani mchana wa leo, tunamtangazia shetani pamoja na madhabahu yake ya kwamba ameshindwa, ameshindwa katika jina la Yesu. Tunabomoa madhabahu yote ya kutosonga kwa kanisa lako, tunayabomoa yote, tunayavunja katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza ya kwamba kanisa lako litasonga mbele, kanisa lako litainuliwa, kanisa lako litainuka, kanisa lako litaitwa la wabarikiwa, maana wewe ni baba yetu. We need your restoration. We need your restoration, Father. May you come down and to do your way, Father. We are nothing without you. We can do nothing without you, Father. We need your presence. We need your power. We need a manifestation, God, in our church. Kwa sababu pale ulipo yote yanawezekana. Pale ulipo kuna nguvu mpya. Pale ulipo kuna kuinuliwa. Na hayo ndiyo maombi yetu, ni kwa kanisa lako na kila muumini wa kanisa lako. Baba ukambariki, Baba ukamwinue, ukamfinyange upendavyo, maana sisi wote ni watoto wako. Asante maana utatenda. Asante maana umepokea maombi yetu. Kama kanisa tunatazamia kutoka kwako, tunatazamia kujazwa nawe, kuinuliwa nawe na kukuona katika maisha ya kila siku, maana wewe ni baba yetu. Tenda na kanisa lako upendavyo, tenda na kanisa lako upendavyo, maana ni kanisa lako. Ni katika pendo safi la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen.
Asante tunaposimama kwa miguu yetu, tunapompa Bwana sifa, makofi mazuri, haleluya. Tunapomwambia Bwana wa mabwana akainuliwe katika kila jambo, haleluya. Tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Naomba wale wameketi tusimame, naenda kusifu Mungu. Those who are seated, just stand up, praise God. Hallelujah. Wimbo unasema Bwana mabwana leo uinuliwe. Hallelujah.
Conqueror. Sawa sawa. Unaamini kwamba sawa sawa. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my
Asante, ningependa tuombe. Mungu wetu, Baba wetu wa mbinguni, hakika wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa sababu ya jinsi umekuwa mwaminifu katika maisha yetu tangu asubuhi ulipotuamsha kwa ajili ya siku hii, siku ya neema katika maisha yetu ambayo Baba umetuwezesha kuiona. Mungu amekuwa mwaminifu Baba hata katika ibada ambayo tumekuwa nayo, ibada ya ufufio katika kanisa letu, na Baba tunasema ni asante. Tangu mwanzo wa ibada hii Baba umetamalaki katika nyimbo zetu, katika kukusifu na kukuinua Baba, umetumia praise and worship jinsi ilivyokupendeza, na hakika Baba umetukuka katika uimbaji na katika kuabudu kwetu Baba na kuomba kwetu, tuna imani kwamba Baba umesikia sala zetu. Baba tunasema ni asante. Tunapomalizia Baba ibada hii Baba, tumeweza kusimama na kutoa sadaka zetu. Tunaomba Baba ukaweze kuzikubali jinsi Baba tumevyozitoa, na kupitia kwa sadaka hizi Baba ukakubali maombi yetu, na zaidi yote ibada hii ikaweze kuwa ya baraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Yote ambayo tumenena mbele zako Baba ukayatie muhuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kaa pamoja nasi hata tunapoenda Baba kutoka na kuanza ibada nyingine baadaye. Twalika uwepo wako katawale area hii, twalika uwepo wako katawale kila mmoja wetu, na zaidi yote Roho Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi. Baba, jitukuze ndani ya kila mmoja wetu, na zaidi yote kaweze kututenda mema. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.